Hata walete gitaa, walete ngoma, walete spika kwa ajili ya kukufundisha wewe kutoa ile yenye umepanga kutoa, ndio utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuambia utoe 1,000 na wewe mbele na nyuma uliona Mungu anastahili kupewa one bob. Si hivyo ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi anasema kwamba wakati alipokuwa taabuni, wakati alipokuwa anahangaika, alisimama na akaambia Mungu, Mungu, hii ugonjwa initoke, na ikinitoka nitafanya nini? Nitakutolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaombaje, haijalishi wewe unajua maombi aje. Last Sunday nikawa naambia watu hapa kwamba hakuna kinachotoka kwa Mungu pasipo gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambacho kitatoka kwa Mungu bila wewe kugharamika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na gharama nyingine si maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maombi na boost. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano utagaragara hapa ukisema kwamba Mungu yosame osame osame Yesu bora bora, ukitoka unatoka na hiyo tutu mahali penye ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nashangaa mimi labda wachungaji pole. Labda hawa wachungaji si ndio? Wako na wake na watoto si ndio? Wanapoenda kuhudumu wanaenda peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanapomaliza huduma, chai, mkate, mchele, kuku inakuja peke yao. Lakini kwenye wametoka bibi na watoto ni miayo tu wanapeleka. Miayo. Na sio miayo ya usingizi ama kushiba, miayo ya Bwana Yesu asifiwe. Yeye hata akikula haja ashibe, lakini kama kwenye ametoka kuna miayo na ya njaa, hata hana amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikasema kwamba watu tulikuwa hapa the other Sunday ya kwamba unapotendea mchungaji mema, anapoenda naye atafanya nini? Atakuwa na amani. Na hata akisimama kwa ajili ya kukuombea ako na amani, maombi inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kana naambia wale ambao tunatoa fungu la kumi inategemea uko kategori gani. Nikawa naambia wale 1000, wale 2000 kwenda huko. Ile maombi wachungaji wanafanyanga hata jirani anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Shangaa, kwani huyu Awinja anafanyanga nini pastor? Ndio mchungaji anasema, oh Mungu, Awinja onekania Awinja, onekania Awinja ndoa yake, onekania Awinja kazi yake. Juu Awinja anafanya nini? Ako pale. Lakini sisi wa ma 50,
Kwa jumla.
Mungu nakushukuru, Awinja wale wenye wanatoa pale wanatajwa maji. Sisi wengine wote anapofika amefika amechoka, anasema Mungu na hao wengine wote waonekanie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So maombi yako yenye unaombewa na wachungaji inategemea who are you kwa kutoa. Hiyo nayo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasema hapa MD wangu ameletea mchungaji sukari kilo 3. Na mimi niko na kakwota, naambia mchungaji ni we una tu. Focus itaenda wapi?
Kwa kilo 3.
Weto yanangate ama yanangate we ama mkwota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nitamtolea Mungu nadhiri ambayo nilisema wakati nilipokuwa katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko kwa shida unakuja hapa mfungo siku 5 unahangaikia hapa mchungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ukinitolea hii, ukinifanya hivi Mungu nitafanya. Anapokutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Akasema wengine wetu tuko na wanaume, sorry. Sorry. Wengine wetu tuko na wanaume walevi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wako katika magonjwa. So hiyo magonjwa imefanya wasiende kuku. So Mungu anaangalia nikiponya tu huyu pap atapata nguvu ya kwenda kukunywa. Kwa hivyo anaamua wewe kaakanga tu kwa hiyo magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine wetu tunapopona tunamsahau nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitamtolea Mungu kafara niliyotoa wakati nilipokuwa katika Nikaa naambia watu wa Sauti Nyikani, hii shida yenye uko ndani, yule mwenye anataka usibarikiwa alienda kwa mganga.
shida. Kwa mganga.
Huyu mganga akauza ng'ombe ya 40,000, akauza miti ya 20,000, akasanya akawa na 60, akabebana nayo, akabebana nayo kapa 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 kapa, akapelekea kwa mganga, akasema mganga, nataka Pastor Andale asiwahi fanikiwa katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Andale naye anajichocha hapo, anamjua Mungu, anaenda kwa Mungu mikono mbili. Wewe mikono mbili na 60,000 gani itavunja madhabahu? Ndio maana Wakristo tuko tu pale pale. Tuko wapi? Wewe ikifika Sunday unaleta 50. Yule mwenye anataka uhangaike, ikifika hiyo siku anaenda anabebana kuku nyeusi na vitu kadhaa, ameambiwa waangwana wanataka. So wewe muungwana wako anatakaga tu 50. Na sasa unataka waangwana wenye wanakula 60,000, muungwana wako na 50 aende kwa kutetea. Ni gani itashinda?
60.
Nakwambia utashinda hapa kwa maombi, magoti itachuchuka tu, lakini 60 imesimama. 50 kanajaribu kwenda kanamezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Wakristo wengi ikifika masaa ya kubarikiwa tuko stagnant. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema kwamba unapotoa huo mkono inapokea. Naambianga watu wangu, kuna day nilikuwa nasafiri. So hawa wachungaji wakiingia kwa gari wakahubiri wakahubiri. Kaona huyo amepoteza muda bure tu hapa. Wacha nilikuwa nimebaki na kakobole. Nikasema wacha nimpe kakobo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na mimi nilifika stage hivi, kuinuka nishuke, hiyo kobole nilipeana ndio hii iko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikajikuna kichwa nikaambia si hata ningepeana hii 1,000 ndio niokote elfu. So unachopeana ndio kinarudi. Anasema hivi namba 14, ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabani. Ulipokuwa taabani uliambia nini Mungu? Kwamba Mungu ukiniponya, Mungu ukinipa kazi, takuwa naingia kanisa saa 12. Unapo sasa ulipopata kazi ukaona watu wa kuingia kanisa saa 12 ni wale wenye hawana shughuli ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema watu wenye wanaenda kanisa hawana namna. Bwana Yesu asifiwe. Na umesahau hiyo kanisa ndio ulipata nini? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kafara ya za vinono nitakutolea pamoja na fukizo la kondoo wa ume, nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi. Sikia. Ndio maana nikasema wewe unatoa 200 ama 50, na hiyo 50 hata labda conductor ameikataa. So umeona the only place yenye naweza peleka mtu asijue ni mimi ni kwa madhabahu. Niangusha hapo kwa ubesheni mpaka narudi pale. Mchungaji wakati wa kuhesabu haitaikuwa imeandikwa inonda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa conductor amekataa, unataka Mungu akubali. Bwana Yesu asifiwe. Kafara za vinono nitakutolea pamoja na fukizo la kondoo wa ume. Nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi. Wewe hiyo yenye uko nayo iko wapi hapo? Ni fukizo la kondoo wa ume ama ni ng'ombe ama ni mbuzi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo yote nimesema, katafupe gita. Na mwenye chakula kirano laini asina. Simama na sadaka yako kwa mkono.